Ndoa ya Ally Kamwe bwana fupi sana, fupi sana, kama mkia wa mbuzi,
Mbona fupi sana? Ama kondoo.
yaani fupi sana, kwa sababu mimi nadhani kaoa kama kwenye mwezi au miezi miwili hivi, wa saba eh?
Kwa mwezi wa 7 kwa kumbukumbu zangu za kawaida.
Hebu niambie, saa hizi ndo angekuwa kwenye raha, anasingwa, anafanyiwa masaji, anafanyiwa, yani saa hizi angekuwa yuko hivi, yuko juu juu, tunamuona Ali kabadilika ngozi nyororo, saa zote anapigiwa masimu yani. Lakini mi nadhani yule kuna jambo kule alikotokea mwanzo, haiwezekani labda kamtendea jambo yule alikotokea kule, pengine kurogerezwa, si unajua wanaume wakitoka kwenye mapenzi ya kwanza, kama bado kila mmoja anampenda mwenzie, mmoja anaweza kufanya jambo ambalo mwenzie asiendelee na maisha.
Kivipi?
Ipo hiyo.
Inawezekana kule ambapo aliacha akaenda kuoa ndio imesababisha hivi eh?
Inawezekana ndiyo. Na pia pigo pengine kamtenda mtu, kwa hiyo kama umemtenda mtu ubaya unakurudia. Saa nyingine vitu vibaya tusivifanye, vinajirudia. Kwa hiyo hatuwezi kujua kitu gani kilichomkuta, au pengine labda wazazi hawakuwa radhi na hiyo ndoa, pengine inawezekana. Na siku hizi majibu ya siku hizi bwana ni hapo kwa hapo. Mwenyezi Mungu sasa hivi analipa hapo hapo, hacheleweshi.
Sawa.
Inawezekana vyote vimetokea.
Lakini mama, kwa mujibu wa baba wa Ally Kamwe alisema kuwa yule binti alikutana na mwanaye ama kijana wake akiwa bado yuko Ashakumsi Matusi akiwa bado bikra kabisa, kwa maana ya Ally Kamwe ndio mwanaume wa kwanza kwa yule binti. Lakini kweli umekutwa uko hivyo ukashindwa kudumu kuhimili mikiki mikiki, na hiyo ndio ndoa yako ya kwanza, mwanaume wako wa kwanza, au ni utoto pia tunaweza tukasema ndio maana akafikia hatua ya kushindwa kudumu kwenye ndoa.
Ngoja niulize, yule binti ana miaka mingapi?
Kwa makadirio kawaida yule anaweza kama amefika 27, 28.
Mashallah, ukajitunza. Maana kwa watoto wa siku hizi umkute sildi. Ah, we.
Ama sema ukweli.
Au ya Mama Love Kungu hiyo. Ah, kama mazuri. Maana mimi natengeneza nauza, sijakuwa labda kanunuliwa hiyo.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Ah, miaka 27 ana sildi.
Aha. Mashallah, jazakallahu khair.
Mwenyezi Mungu amzidishie. Basi sasa hivi airudishe sildi.
Pengine